Hii ni Habari Kwanza.
Mkoa wa Iringa ni tunu na hazina iliyojaa vivutio mbalimbali vya asili na maeneo ya urithi wa utamaduni. Mkoa huu ndio makao makuu ya utalii kwa mikoa yote ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Hakika una utajiri mkubwa sana wa kihistoria kutoka katika zama za kale na sura ya nchi enzi za mababu mpaka katika zama za ukoloni. Hapa nazungumzia maeneo kama Isimila, michoro katika mwamba Igeleke, Kitanzini na maeneo mengine mengi kweli kweli. Lakini leo nitakutembeza katika moja ya kivutio kinachopatikana na kutambuliwa na ofisi za utalii manispaa ya Iringa, nacho ni nguzo za asili, yani Natural Pillars Ibamila. Nguzo hizi zinapatikana katika eneo la kijiji cha Kigonzile katika mtaa wa Mibata, ambapo pana umbali wa takriban kilomita 10 kutoka katika ofisi za halmashauri ya manispaa ya Iringa. Wenyeji wa maeneo haya ya Kigonzile wanapenda kuita nguzo hizi za asili kama makwava kwa lugha ya Kihehe, ikimaanisha makorongo kwa lugha ya Kiswahili. Hapa safari yangu inaanza kwa usafiri wa pikipiki, ingawa unaweza kutumia usafiri mwingine kama bajaji na daladala ambazo hutoka mjini mpaka katika kijiji hiki cha Kigonzile. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa, nafika katika mtaa wa Mibata na moja kwa moja naelekea katika ofisi za mtaa huu ili kupata ruhusa ya kijiji, kwani wao ndio wahusika wakuu wa ulinzi wa mali zote za kijiji.
Naam, tumefika katika eneo la Kigonzile. Nikwambie kwamba leo tutakupeleka katika kivutio cha utalii kinachopatikana hapa Kigonzile, eneo la Ibamila ambapo kuna nguzo za asili zinapatikana hapo. Sasa kabla ya kufika huko, tunafika katika ofisi za serikali ya mtaa ili watupe mwongozo tujue tunafikaje huko, na pia watu wa maeneo haya wanajua nini kuhusiana na kivutio hicho ambacho kinapatikana katika kijiji cha Kigonzile. Na baadaye tutaenda mpaka eneo lenyewe husika ukajionee kuna nini ambacho cha kipekee tofauti na sehemu zingine, na kwa nini manispaa wameorodhesha eneo hilo kuwa sehemu ya vivutio ambavyo vinapatikana katika manispaa ya Iringa. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, baki na mimi mpaka mwisho uweze kujifunza mengi zaidi.
Na hapa nakutana na mwenyekiti ili niweze kujua nafikaje katika eneo hilo la nguzo za asili Ibamila, na kama kijiji wana utaratibu gani na eneo hili la kivutio cha utalii.
Kwa majina naitwa Blasto Isa Balama, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mibata
Umechaguliwa mwaka gani hapa?
2019.
Mwenyekiti, tuanze kwa kututambulisha vivutio ambavyo vinapatikana hapa Kigonzile, maana kwenye ramani pale nimeona kuna hifadhi ya milima. Ni vivutio vingapi ambavyo vinapatikana hapa Kigonzile?
Vivutio vipo vingi kama vile maporomoko yapo, tunaita makwava kwa Kihehe, yapo pale, na vitu vingine, hifadhi tu ya mlima ulivyo na mawe na miti kama kawaida.
Sasa hivi vivutio nyinyi mnavitunzaje kama serikali ya mtaa?
Tunavitunza kwa sababu toka tumezaliwa yale maporomoko toka nimezaliwa mimi nimeyakuta kama yalivyo na mpaka sasa kama mnavyoyaona, ila isipokuwa miti ilikuwa imekatwa katwa, lakini baada ya hapo tukawa tunazuia kwa ajili ya hifadhi ya mlima.
Vivutio hivi ambavyo vinapatikana hapa, kuna namna yoyote ambavyo vinainufaisha kijiji?
Ni kweli tulishapanga utaratibu kuwa endapo tutapata wafadhili au watalii wanaokuja kutembelea pale, wangekuwa wanalipa angalau kidogo kama kiingilio cha kwenda kuangalia utalii huo.
Kwa hiyo unamaanisha kwa hivi sasa hakuna watalii ambao wanafika katika eneo la nguzo hizo za asili?
Wamewahi kufika na kuangalia tu na kuondoka, lakini walisema watakuja, lakini bado hawajarudia tena.
Kuna utaratibu gani sasa wa mtu ambaye anataka kuja kutalii kwenye nguzo hizo za asili?
Kwa kweli huwa tunawapeleka, wanaangalia, wanazunguka pote pale, watapiga picha na nini, lakini ni wao tu kusema sisi baada ya kuona haya maporomoko na vivutio hivi tunaweza tukachangia kiasi fulani, wakatoa.
Lakini bado tulikuwa tujapanga bei rasmi
Kwa hiyo hakuna ambacho mnanufaika nacho kutoka kwenye kivutio, lakini ni kivutio kikubwa ambacho ukienda hata manispaa kimeorozeshwa kwamba ni sehemu ya vivutio ambavyo vinapatikana katika manispaa. Kwa nini hakuna manufaa yoyote ambayo mnayapata kama kijiji?
kwa sababu watalii bado hawajaanza kuja, ni wengi ndio sasa hivi wameshatambua kuwa pale pana kivutio kama hicho, lakini huko nyuma palikuwa hapajatambulika kwa kweli.
Kwa nini palikuwa hapatambuliki wakati papo siku zote, na umesema toka umezaliwa bado yapo hayo maporomoko na hiyo nguzo za asili?
Ni kweli mimi nimezaliwa yale maporomoko nimeyakuta, lakini kiutalii zaidi walikuwa watalii walikuwa hawajatambua kama kuna sehemu kama hiyo, kuna kivutio kama hicho. Ndio maana tulikuwa hatujakiingiza kwenye mradi na tukakipangilia kuwa tupangie bei kiasi gani. Ndio maana hilo zoezi lilikuwa bado.
Kwa kama serikali mmefanya juhudi gani za kuhakikisha kunakuwa kuna watalii na nyinyi mnanufaika kutokana na nguzo hizo za asili?
Baada ya kulitambua lile eneo kuwa hiki ni chanzo cha mapato, ndio maana tukafanya hivyo ili tuwe na sisi tuwe tunapata chanzo cha kama ni chanzo cha serikali kupatia mapato hapo.
Kuna mazungumzo yote ambayo mmefanya na maafisa utalii kutoka kule manispaa?
Maafisa utalii waliwahi kuja na kuangalia na wakasema hapa mahala ni kweli pana kivutio kizuri sana kwa ajili ya haya maporomoko, na watalii wanaweza wakaja wakati wowote, wangetuweza hata wenyewe wakasema tunaweza tukawasaidia kuwaleta watalii. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna mpango huo wa kuweza kuweka mikakati vizuri ili tuwe kuweka hata tupange vizuri kwa sasa hivi watalii wakija wao wanatoa kiasi gani.
Sasa kwa mtu ambaye hakufahamu huko Ibamila, unaweza ukamwelekeza anafikaje akiwa anatoka mjini?
Kama unatoka mjini unafika ofisi ya mtaa wa serikali ya mtaa wa Mibata, utakwenda mbele utakuta kibao cha shule ya msingi Kigonzile. Pale utavuka, kuna daraja lipo pale kwenye mtaa wa Igonga Ndembwe, utapandisha moja kwa moja mpaka mahameni kwetu Ibamila.
Ni njia ya kufika eneo hilo ikoje kuanzia hapo shule ya msingi au kuanzia mjini?
Kuna barabara moja kwa moja ambayo ipo ilitengenezwa na TANESCO, wale mafundi wa nguzo za kutengeneza umeme walitengeneza barabara ipo moja kwa moja mpaka kule.
Kwa upande wa wananchi wa mtaa wa Mibata pamoja na kijiji cha Kigonzile, wao wanaelewa vipi kuhusiana na kivutio hicho ambacho kinapatikana hapa?
Kweli wananchi walikuwa hawajui mwanzo kuwa vile vivutio vina faida, lakini sasa hivi baada ya kuwaelimisha wamejua kuwa vile vivutio vina faida. Manake wameona watu wengi wengi wakiwa wanatembelea pale, sasa wakawa wanashangaa hao wanakuja kufanya nini? Tukaambia ndio utalii wenyewe, watu wanakuja kushangaa ya maeneo.
Sasa kuna historia yoyote ambayo inahusiana na nguzo hizo za asili kuanza kwake, au wazee walikuwa wanafanya nini kwenye hizo nguzo za asili?
Kwa kweli historia ndo kama hivi nilivyokuambia, sisi tumezaliwa, mimi nimezaliwa mwaka 64, nimeyakuta yale maporomoko yapo kama yapo. Na ni maajabu ya Mungu tu, yale maporomoko huwa hayaongezeki wala hayapungui, yako vile vile,
Kwa hiyo toka utotoni unayaona yako vile vile, hakuna sehemu ambazo zinaanguka kutoka kwenye nguzo.
hayajaanguka wala nini. Ni ile eneo ni kama lina mwamba fulani, yale maeneo ni makavu sana, yale tunaita magema huwa hayavunjiki ovyo, hata ingenyesha mvua kubwa namna gani. Kwa mfano mwaka huu kulikuwa na mvua kubwa sana, lakini hakuna yaliyoanguka, yako vile vile.
Sawa, neno lako sasa kwa wananchi ambao wako maeneo haya ya Kigonzile na Mibata, lakini pia kwa wale ambao wanatamani kufika katika hifadhi hiyo ya nguzo za asili.
Tunawakaribisheni, karibuni tu.
Naam, kama ulivyomsikia mwenyekiti wa mtaa wa Mibata, yeye ameelezea kwa kile anachokielewa kuhusiana na nguzo hizi za asili za Ibamila. Tukitoka hapa tunaanza safari sasa ya kufika eneo lenyewe la Ibamila.
Baada ya kupata maelezo ya kutosha kutoka kwa mwenyekiti ambaye anakiri wazi kwamba bado mwamko wa utunzaji wa eneo hilo la utalii ni mdogo sana, kitu ambacho kinafanya kutokuwa na watalii wa kutosha wanaokuja mara kwa mara kutazama kivutio hiki. Safari yangu ya kwenda eneo husika inaanza rasmi baada ya baraka zote za mwenyekiti, huku nikipata kampani ya mzee Mtove ambaye ni mwenyeji haswa wa kijiji hiki.
Njiani tunakutana na utalii mwingine ambapo mti mmoja mkubwa umeota kutoka upande mmoja wa mto na kuangukia upande wa pili, huku kipindi cha masika ukitumika kama daraja pindi mto huo unapojaa maji.
Bado tunaelekea Ibamila, lakini eneo hili tulilofika mbele yangu huku, huu ni mto na nipo na mwenyeji wangu ambaye yeye anakwambia hapa maji yanapojaa basi wao kuna alternative.
Anaitwa Daniel.
Huu mti unaoona hapa mbele yangu umeota upande huu huku umevuka hadi ng'ambo kule. Kwa hiyo hili ni kama umekuwa kama daraja asilia, watu wanavuka maji yakijaa wanaenda upande wa pili. Unaona hapa wametengeneza na ngazi, unaweza ukapanda kwa ajili ya kupita kuelekea upande wa pili. Njia imeenda, unavuka kule bila kugusa eneo la maji. Safari inaendelea mpaka tufike eneo lenyewe la Ibamila ambalo ndio lengo letu kuu kukufikisha huko.
Kwa kuwa bado tunaendelea na safari, njiani tukaanza kupiga stori mbili tatu za hapa na pale na mwenyeji wangu huyu ambaye ananiongoza njia. Lakini ikaja shauku ya kutaka kujua, je, kijiji hiki cha Kigonzile nini haswa asili yake? Wahenga wanasema wazee ni dhahabu. Hapa mwenyeji wangu huyu akaanza kutusimulia.
Naendelea kupata pia historia ya eneo hili la Mibata na Kigonzile.
Ya eneo la Mibata. Ili eneo inaitwa Mibata, na tumevuka kwenye, kama alivyoongea huyu kijana wangu, kuna mti ambao ulidondoka toka upande wa mashariki ukashuka katikati, kuna mto. Kuna mto tuwaiche Mungu aitwe Mungu, kwa msaada wa Mungu ulidondoka upande wa tunakovukiaga. Kwa hiyo tunapolima mashamba toka tunakoenda tunalimia Ibamila. Mimi ni mwenyeji wao vijana. Tunalimia Ibamila, ikinyesha mvua maji yakijaa, huu mti aliyoongea kijana ndio daraja yetu.
Kijiji cha Kigonzile, unaweza ukatuambia labda asili ya hili neno Kigonzile ilikuwaje mpaka likaitwa Kigonzile?
Kigonzile ni neno moja ambalo ni kitu ambacho kikifa huwa kinajinyonga hivi, kinajinyonga, yani kigonzile, kigonzile ni kitu ambacho kigonzile.
Kwa hiyo Kigonzile ni neno la Kihehe.
Halafu ni Kihehe. Alafu hawa vijana kama endapo watakuwa hawajachoka, niko tena nikaonyeshe kuna kamusitu ambako kanaitwa Kigonzile. Zamani kulikuwa na kuku, ng'ombe. Jioni unaweza kuta kuku ametokea mweusi na ng'ombe mweusi, alafu napotea. Kuna kieneo kama endapo hajachoka, niko tena niwapeleke. Kigozi manake nini? Kigozi ni kitu kimejikunja, alafu kuna kamusitu kamila na desturi.
Huo msitu yani anatokea tu, hakuna anayefuga ila wanatokea kuku wana.
Hapana, ni mizimu, ni eneo la mizimu ambapo kama endapo mvua imekwama kunyesha, huwa tunapiga magoti, tunachukua kondoo tunachinja pale. Kuna michezo moja sana mangala. Tunacheza mangala huku anachinjwa kondoo, basi kuna ule utumbo wa ndani tunatupa pale. Dakika mbili tatu wingu linakuja. Dakika mbili tatu mvua inanyesha. Siku za nyuma ni ukweli, historia ya Kihehe ilikuwa ukweli ya ukweli. Ila leo hii kidogo yamepungua pungua kwa sababu dini imekuwa nyingi.
Kwa hiyo sasa hivi huwa hamwendi kwenda kuomba kwenye hayo maeneo?
Hapana, yale maji yamehama baada ya kuona kuna vurugu fulani za dini zimekuwa nyingi, basi
Kwa hiyo kuku, mbuzi bado hawapo sasa hivi.
hawapo tena. Hawapo tena, hata ng'ombe hayupo. Na yale maji ya mizimu yamehama, yameenda kijiji kinachofuata.
Kwa hiyo kulikuwa kuna maji ambayo yapo tu ya mizimu.
Ya mizimu,
Yalikuwa yanakauka au yanafanya chochote.
ya mizimu. Hayakauki muda miaka yote.
Sasa
Hayakauki miaka yote. Tunacheza manjuga pale, manjuga tunacheza, anachinjwa kondoo penye msitu huo ambaye ni Kigonzile. Si kusema Kigonzile jina tu, hapana. Kuna kamsitu ambako hawa vijana ndipo wana nafasi, watafute muda wote kama hawajachoka, nikaonyesha Kigonzile, Kigonzile kubwa, Kigonzile
huo msitu uko wapi? Ni huko mbele.
huko Sombeli kwa nyuma kidogo. Sombeli kwa nyuma kidogo.
Kwa hiyo aliyetoa hilo jina hasa ni nani? Kwamba yule mzee ambaye alianza kuwepo katika kijiji?
Alimiliki pale.
Ndio.
Ukweli mimi siwezi, uongo si mzuri.
Mimi toka nizaliwe nasikia tu Kigonzile Kigonzile, lakini mimi mwenyewe ni mwaka 1970 nimesoma Kigonzile, lakini tulikuwa tupande madarasa. Nimemuua msitu unaofahamu. Hata Sheikh Babage kama ndafufu Sheikh Babage anafahamu na nimesoma naye Sheikh Babage yuko Kigonzile huku huku. Sheikh Babage nimesoma, anaujua hata huo kamsitu hako kamila na desturi ya Kihehe.
Sasa kwa nini nyinyi wazee bado mpo, lakini unasema sasa hivi hamwendi katika maeneo hayo? Na zamani wanasema mkidharau mizimu lazima kuna adhabu ambazo mnazipata.
Kasoro ni
Je, kuna athari zozote ambazo zimetokea baada ya nyinyi kutokwenda tena kwenye msitu?
iko hivi, tendo la walipeleka msalaba kwenye msitu huo, tena Katoliki. Mizimu haipendi dini. Vile vitendo vikahama vimehamia sehemu moja inaitwa Kinywangu. Kwa hiyo pale sasa hakuna maji, hakuna wale wanyama, kuku wala ng'ombe hamna. Mizimu ilizila imehama.
Kuna madhara yoyote ambayo mmeyapata baada ya mizimu kuzira?
Hapana, hapana.
Hapana.
Baba.
Ni nani alopeleka huo msalaba katika eneo hilo?
Kuna kati sehemu moja kwamba tukaombee pale. Sasa mizimu na mambo ya mizimu na dini vitu tofauti. Anayeabudu mizimu alivyokufa baba na nini tofauti na dini.
Kwa hiyo sasa hivi mvua ikigoma kunyesha hamna namna.
Tuko tunapiga magoti pale, mvua Kigoma. Tunaenda kwenye kamsitu kale, tunapiga magoti, hatusali. Tutacheza tu yale manjuka mavyuma vya chakare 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 na chinjwa kondoo. Utumbo wa ndani ule tunaita lufu. Wapo wahusika akina Mduba, akina Kombole. Ndio hao wanaita mvua, sio akina Mtove Balama. Ndio wanaita mvua. Mduba, Kombole ndio wanaoita mvua.
Kwa hiyo nyinyi hiyo nyama mkishaichinja labda ya kondoo, mlikuwa mnakula au mnaiacha tu hapo hapo?
Ile nyama tunakula ile nyama tu yote, lakini vya ndani vile tunaita lufu. Ile inatupwa pale pale kwenye nani. Tena wanapoita mvua wanasema kwa Kihehe, tuishi huku tulenga, tunaomba maji.
Kwa maji ndo mvua.
Maji ndo mvua. Yaani dakika chache tu wingu linakuja, dakika mbili tatu mvua. Na cha ajabu mizimu kweli, mimi nakubali, mimi naitwa Dani Chumi na Pangani Mtove, nakubali kwamba mizimu ipo. Mkitoka dakika nusu saa wingu linakuja la ajabu tu, mvua tayari inanyesha. Inanyesha. Haki ya Mungu.
Kweli kuna hatari hapo.
Kweli baba lo.
Mvua lazima ishuke.
Inashuka.
Hakika stori ni tamu, haswa kutoka kwa mzee huyu kuhusu historia ya kijiji hiki cha Kigonzile. Na hatimaye matunda ya mwendo wa safari ya muda kiasi yakaanza kuonekana baada ya kufika katika eneo hili la nguzo za asili Ibamila.
Baada ya safari ndefu kiasi, kwa hivi sasa kama unavyoona nyuma yangu ndio eneo husika la Ibamila. Unaziona zile nguzo ambazo zipo mbele yetu kule. Tumetembea kiasi fulani na tunaingia sasa kwenye eneo lenyewe ambalo tulisema tutakufikisha na wewe uweze kujionea kivutio hiki cha utalii asili kabisa. Watu wa maeneo haya wamezaliwa wanakuta maporomoko haya ya nguzo za asili yako hivyo hivyo, na hakuna ambacho kinabadilika kwenye maporomoko haya. Tumetoka kule, ukiangalia nyuma yangu utaona mtaa wa Kigonzile wenyewe sasa ndo tumeuacha kule, lakini kwa huku juu ndiko ambako tumeyafuata maporomoko haya. Tunaendelea kujuzana na mwenyeji wangu hapa.
Wataalamu na watafiti waliweza kubaini vitu mbalimbali katika eneo hili kama vile zana za mawe yaliyotumika kama visu, mashoka na nyundo, na vyungu vinavyosadikika kuwa ni vya watu wa jamii ya Wazulu waliohamia kipindi cha zaidi ya miaka 200 iliyopita.
Hapa ndo eneo lenyewe kabisa la kivutio Ibamila. Hizi ni nguzo za asili. Nyuma yangu huku utakuwa unaziona vizuri namna ambavyo zinaonekana. Ndo kwanza tumeingia hapa baada ya safari ya muda mrefu kiasi. Tunaendelea kupiga stori na mwenyeji wetu ambaye yeye ndiye amekuwa akitudirect kuonyesha eneo hili la Ibamila ambalo limetengwa na manispaa ya mji wa Iringa kuwa eneo la kivutio. Kama unavyoona hizi nguzo zilivyosimama, wanakwambia zipo hivi miaka yote, hazijawahi kubadilika hata kuwe kuna mvua kiasi gani. Nikiangalia kwenye moja ya nguzo hizi naona kuna ule mti umeota pale juu, kwamba ule mti upo pale kwa muda gani?
Miaka mingi sana.
Ule unaonekana vile vile kama ulivyo sasa hivi.
Miaka mingi na makorongo hayabadilika, yani hayaongezeki, hayavunjiki. Na makorongo Wahehe tunaita makwava.
Makwava kwa Kihehe ndo mnaita hivyo.
Kwa Kihehe makwava.
Kwa hiyo kwa Kiswahili hapo maana yake nini makwava?
Makorongo.
Makorongo. Naam, mtazamaji, kama unavyomsikia mwenyewe kwa lugha ya wenzetu Kihehe wanasema haya ni makwava, lakini kwa Waingereza wanaita natural pillars.
Kihehe.
Kwa hiyo eneo hili lote unaloliona ni sehemu tu ya eneo hili, bado tunaenda huku mbele na unaniambia kuna sehemu ambazo kuna mawe yamekaa juu ya hizi nguzo lakini hazianguki, na inaonekana maji yamechuruzika kwa kipindi kirefu sana humu, sababu njia zake zinaonekana.
Kuna mawe yanakaa kwenye nguzo.
Huu ni utalii wa ndani, wanasema jifunze kupenda cha kwako kwanza, ili hata wageni wanapokuja wanakuwa una kitu cha kuwaeleza kwamba sehemu fulani kupo hivi na hivi, kwa sababu umeshafika katika eneo hili. Lakini wananchi wa maeneo haya ya Ibamila tutaongea nao tujue wao wanajua umuhimu wa hili eneo la Ibamila au wanaona tu kama makwava kwa lugha ya Kihehe kama alivyotuambia hapa mwenyeji wetu. Manake kuna vitu vingine wewe unaweza ukawa unaona ni vitu vya kawaida, lakini kumbe ni vitu ambavyo vinaweza vika na manufaa kwenu nyinyi kama eneo la kijiji na Tanzania. Unajua sekta ya utalii hapa kwetu ni sekta ambayo muhimu sana na inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye bajeti ya serikali. Kikubwa ni namna ambavyo tumekuwa tukiyafanya haya maeneo yetu kuyatunza. Sehemu za utalii ni lazima zitunzwe, lakini pia kuwe kuna njia rahisi ya kufika ili watu waweze kuvutiwa kufika maeneo hayo. Lakini yote kwa yote ni sehemu ambayo kiukweli inavutia kutazama, sababu ukiangalia huku mbele yangu na kuwa na maswali mengi sana, sababu ukiangalia kama nguzo zile kule mbele yangu zinaonekana nyembamba, lakini wanakwambia hakuna ambacho kitu kitafanya hizi nguzo zisivunjike au kufanyeje. Ukiangalia huku kule mbele lile jiwe kubwa kabisa kule linaloonekana, na hapa juu kama unavyoona huo mti, mwenyeji wangu kanaambia upo hapo kwa muda mrefu, miaka yote. Mti huu unaonekana kama kunyauka, ni mara zote unakuwa hivyo?
Sasa huu utaota baadaye.
Eneo hili ni kubwa mno ambapo litakupa muda wa kutosha kutalii mazingira yote yanayopatikana hapa. Hii ilikuwa sehemu ya kwanza tu ya eneo hili, na hapa tukaenda eneo la pili ambapo huku tunakutana na nguzo zikiwa zimebeba mawe makubwa, lakini hazijawahi kuanguka hata kuwe na mvua kubwa kiasi gani.
Majina ya Kihehe unaweza kusema jina lako ya mila na desturi. Sengange Messi. Sasa mfano mimi jina udogo naitwa Sengange Messi.
Sengange Messi. Hilo lilikuwa lina maana gani?
Sengange ng'ombe anayeita. Kuna mtu anaitwa Yisili Male, mama mmoja alikuwa mama mdogo anaitwa Yisili Male, yani mali inaishi. Anakuja mwingine anaitwa Galeti Male, majina Kihehe, yani yalete mali.
Kwa hiyo hili jina la
Sengange Messi.
Sengange Messi walimaanisha nini?
Wale mali inaonyesha kwamba ng'ombe anaita. Kama inaposema ba inaita. Ba Sengange Messi inaita kitoto chake.
Bwana, tunaendelea kupata stori za hapa na pale, na kwa hivi sasa tupo eneo la mwisho nilokuambia mwanzo kwamba Tunakuta nguzo zimeshikilia mawe makubwa kabisa na hayaanguki. Haya mawe unaambiwa yapo miaka yote. Mbele yangu pale unaweza ukajionea mwenyewe mawe matatu kuanzia lile pale chini dogo na yale mawili makubwa yakiwa juu ya nguzo. Mimi na imani umejionea mwenyewe vitu ambavyo vinapatikana hapa Ibamila, na kama nilivyosema mwanzo kwamba utalii wa ndani unaanza na wewe mwenyewe kujitoa kwenda kuziona hizi sehemu mbalimbali za vivutio vinavyopatikana hapa kwetu Tanzania. Leo nimekuleta katika eneo hili la Ibamila ambapo kuna nguzo za asili, na kama ulivyojionea mwenyewe ni eneo kubwa na ni kivutio kizuri, lakini bado kuna namna nzuri ya kuliendeleza ili eneo ili maeneo haya ya watu wa Kigonzile na Tanzania kwa ujumla iweze kunufaika nalo. Mimi ni kukaribishe katika eneo hili leo nimekuleta hapa. Kwa muda mwingine tutaenda katika sehemu nyingine pia ili uweze kujionea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana Tanzania.
Hakika naamini mpaka hapa utakuwa umejionea mwenyewe na kujua mengi kuhusu kivutio hiki cha nguzo za asili Ibamila. Baada ya kujionea kivutio hiki, maneno ya mwenyekiti kuhusu mwamko mdogo wa kupata watalii yakanijia tena kichwani. Na hapa nikaamua kwenda kuzungumza na wananchi wa kijiji hiki cha Kigonzile kufahamu wanaelewa nini kuhusu hazina hii ya kivutio kinachopatikana katika ardhi yao.
Mtazamaji, kwa hivi sasa tunaongea na wananchi Mibata pamoja na wananchi wa Kigonzile. Wao wanaelewa nini kuhusiana na hifadhi hii ya nguzo za asili Ibamila? Nimekutana na mama hapa ambaye alikuwa bombani. Mama, pole.
Asante.
Unafahamu nini kuhusiana na nguzo za asili za Ibamila?
Nzuri tu.
Unazifahamu?
Ndio.
Unajua kusema ni kivutio cha utalii?
Kumbe nani vizuri tu. Ibamila tu.
Wewe umeanza kuyaona lini makorongo yale?
Toka siku nyingi.
Toka siku nyingi. Umewahi kwenda kama mtalii kwa ajili ya kujua yalikuwaje au yana faida gani kwenye kijiji?
Hakuna, kuna faida nzuri tu.
Kuna faida. Nakutana na kijana hapa ambaye yeye alikuwa anafanya kazi hapa za kukusanya udongo. Pole na kazi.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Kana.
Emmanuel Kaya. Mimi nataka nikuulize kuhusiana na hifadhi ambayo inapatikana hapa Kigonzile. Unajua kwamba hapa Kigonzile kuna kivutio cha utalii?
Yeah.
Umewahi kwenda kule Ibamila?
Yeah, nishawahi fika.
Wewe kama mwananchi wa hapa Ibamila, unavyoenda kule ulikuwa unaenda kwa sababu yapo tu au unaenda kwa ajili ya kutalii?
Naenda kwa ajili ya kuokota labda kuni labda. Sio kwa ajili ya kutalii.
Kwa unadhani kuna umuhimu wowote wa sehemu ile kutunzwa kama kivutio cha utalii?
Yeah.
Kuna watalii wote ambao wamewahi kuja hapa?
Hapana, mimi sijawahi kuona wamekuja.
Kuna historia yoyote ambayo umewahi kupewa kuhusiana na hifadhi hiyo ya Ibamila?
Hamna, hapana.
Hauelewi chochote?
Ndio.
Kwa jina naitwa Margaret Balama, ni mkazi wa Kigonzile, mtaa wa Mibata.
Unajua chochote kuhusiana na vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana hapa kijijini?
Ndio.
Umewahi kushiriki kama mtalii kwenda katika maeneo haya?
Hapana, sijawahi kwenda kushiriki.
Kwa nini hujawahi kwenda na unajua kwamba kuna kivutio hapa kijijini kwenu?
Ni kutokosa muda tu ndio maana sijaenda kwenda kwa nani.
Unadhani vivutio hivi ambavyo vinapatikana hapa kijijini kuna namna yoyote ambayo kijiji kinaweza ikanufaika na vivutio hivi?
Tunaweza tukanufaika kwa sababu kuna kama biashara, unakuta biashara haijachangamka, lakini kwa nani utalii tutafanya biashara wananchi wa hapa ili tuweze kuendelea mbele na maisha yetu.
Watu wengi wanasema kwamba Watanzania tumekuwa wavivu sana kutembelea katika vivutio vyetu, na wewe umesema mkazi wa maeneo haya lakini hujawahi kufika katika maeneo hayo ya Ibamila ambapo kuna nguzo za asili. Unafikiri ni kwa nini?
Wenyeji huwa tunakuwa yani tunadharau kitu ambacho ni cha faida kwetu, lakini hatujui. Mtu ambaye anatokea mbali anakuwa anajua faida ya kile kitu, ndio maana huwa anaenda kutembelea. Kwa unakuta wenyeji wa hapa hatuelewi umuhimu wake, ndio maana huwa hatuendi kutembelea.
Sasa unafikiri nini kifanyike ili na nyinyi wenyeji wa maeneo haya mjue umuhimu wa vivutio ambavyo vinapatikana kijijini kwenu?
Inabidi tuhamasishiwe na tupewe ushauri Tujue umuhimu wa hivyo vitu.
Naitwa Maneno Mahaki. Ndio najua kwamba kivutio kipo ambacho kinachoeleweka.
Na wewe umewahi kushiriki kwa namna yoyote kufika kwenye kivutio hicho?
Ndio nimewahi kufika.
Umewahi kufika. Watu wengi wanasema kwamba Watanzania tumekuwa wavivu sana kutembelea kwenye vivutio vyetu. Je, kivutio hiki ambacho kinapatikana hapa, nyinyi kama wananchi wa maeneo haya mmenufaika vipi?
Kwa kweli sisi bado hatujanufaika kitu chochote. Hatujanufaika kitu chochote, na isitoshe yani wananchi hata kutembelea bado ni wagumu.
Unafikiri kwa nini wananchi wamekuwa wagumu kutembelea katika maeneo haya ya vivutio?
Basi ni uelewa mdogo kupitia kwenye vyanzo vyao vya yani vya tuseme kama sehemu za hifadhi au utalii.
Nini kifanyike sasa ili mwamko wa wananchi kutembelea katika vivutio hivi uwe mkubwa?
Mimi naona hawa wahusika wa vitu wa idara kama hizi inabidi wapite ili kusudi watoe hamasa kwa wananchi, ili kusudi watambue zaidi kwamba umuhimu wa kwenda kutembelea sehemu za utalii wa kwao.
Kuna watu wa utalii wowote labda kutoka manispaa ambao wamewahi kuja wakawapa elimu kuhusiana na kivutio ambacho kinapatikana kwenu?
Sisi kuna maliasili waliofika hapa ambao walivyofika wakatuhamasisha tu kwamba wananchi, hii sehemu ni sehemu ya utalii, alafu wananchi kwamba kuna sehemu fulani baadhi ya milima msifike maeneo hayo kwenda kuharibu mazingira, kukata miti, kuchoma moto. Lakini wananchi bado sio waelewa, hawazingatii kitu kama hicho.
Umewasikia mwenyewe wananchi wakizungumzia kivutio hiki kinachopatikana katika kijiji chao, wengi wao wakiwa hawaelewi umuhimu wake. Mimi nimeanza kwa kukuletea kivutio hiki. Hakika tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kutembelea vivutio na kuvitunza ili viwe na tija katika maendeleo ya jamii husika. Ikumbukwe sekta ya utalii ni moja ya nguzo muhimu sana katika nchi ya Tanzania inayochangia kwa kiasi kikubwa cha bajeti za maendeleo mbalimbali yanayofanyika katika jamii zetu. Twendeni tukatalii vivutio vyetu, tupende na kujivunia utalii wa ndani. Hakika pamoja tunaweza. Kwa niaba ya kameramani ambaye nilikuwa naye katika safari hii, John Mwinuka Jeli, niliyekuandalia na kusimulia makala hii ni za Moyoni Mbwale. Endelea kutufuatilia Habari Kwanza.